Luka 23:31.
Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu?
Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi. Unajua hapo kusoma kuanzia juu. Hapa Yesu alikuwa anasulubiwa msalabani, yani kwenye ile mateso yale vipigo. Wakati anaelekea msalabani kabla hajatundikwa akasema kama wanautendea hivi mti mbichi, itakuwa vipi kwa mti mkavu? Isaya 11:1 inasemaje? Litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi lake litazaa matunda, na Roho wa Bwana atakuwa juu yake, roho wa hekima na maarifa, roho wa shauri na nguvu. Akataja zile roho saba pale. Huyo ni Yesu. Litatoka chipukizi katika shina la Yese. Yese ni baba yake Daudi. Litatoka chipukizi katika shina la Yese. Kwa hiyo chipukizi litatoka katika shina la Yese ni Daudi. Litatoka chipukizi katika shina. Kwa hiyo tuna shina afu linatoka chipukizi ambao ni nani? Daudi. Sema sasa tawi la chipukizi na tawi lake, tawi la chipukizi litazaa matunda ambao ni Yesu. Ndio maana akasema kama umeutendea mti mbichi namna hii, itakuja kwa mti mkavu. Akawa anajirifaa yeye kama mti. Itatoka chipukizi katika shina la Yese. Kwa Yese ni shina, katika shina la Yese. Yese ni shina. Chipukizi linalotoka ni Daudi. Anasema na tawi lake, tawi la chipukizi, Yesu mwana wa Daudi litazaa matunda. Kwa Yesu atazaa matunda. Anasema kama unautendea mti mbichi namna hii, sio mkavu, mti mbichi. Ufunuo 22:1-5 inasemaje?
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, katikati ya njia yake kuu, na upande huu huu kando ya ule mto uliokuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni kuwaponya mataifa. Mstari wa pili, katikati ya njia yake kuu, na upande huu huu kando kando ya ule mto uliokuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni kuwaponya mataifa.
Na majani ya mti huo ni kuwaponya.
Ni kuwaponya mataifa.
Sasa angalia, na majani ya mti huo itakuwa ni kwa ajili ya kuwaponya mataifa.
Mataifa.
Na Biblia inatuambia hivi, alichubuliwa kwa makosa yetu, akasulubiwa kwa uovu wetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Na majani ya mti huo itakuwa ni kuwaponya mataifa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake nini? Ule mti ni Yesu mwenyewe.
Mstari wa tatu. Wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo.
Hapo anakupa matokeo ya ule mti, kwa sababu mti hapata kuwa na laana tena. Biblia inatuambia hivi, alichukua laana zetu kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa yeye aliyetundikwa juu ya mti. Ndio maana kwa sababu ya uwepo wa ule mti ambao majani yake yanaponya mataifa, patakuwa hakuna laana tena.
Na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumishi wake watamtumikia. Mstari wa 4, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. 5, wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele.
Ukaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, utakutana na habari moja. Nabii Elisha alikuwa na wanafunzi wake. Pale kuna chuo cha manabii. Kile chuo cha manabii kilikuwa kina manabii wadogo wadogo. Walikuwa wanatafuta mahali pa kukaa, wakaenda kukata miti waje wajenge nyumba mahali pa kukaa. Aliazima shoka. Alipoazima shoka, wakaenda kwa alipokuwa anakata kikatumbukia majini. Kilivyotumbukia majini, akapiga kelele, Bwana wangu, Bwana wangu, shoka imetumbukia kwenye maji na kile ni chuma kimezama hadi mwisho. Elisha hakuwaza sana. Alimwambia tu, hebu nionyeshe kimepoangukia. Kimeangukia hapa. Biblia akakata tawi la mti akalitupa pale shoka lilipodumbukia. Ile shoka likaelea juu. Swali, mti wa kawaida utaelelesha shoka juu? Ni zito, limezama. Maana nini? Inaenda kinyume na the law of flotation. Ndio yule yule ambaye alitembea juu ya maji bila kuzama. Sasa kumbuka, alipokata kile kimti, wakati anakikata ilikuwa ni mti, ile wakati anakitupa hakikuwa mti, alikuwa ni Yesu katika Agano la Kale. Ndio maana nimekupitisha kwenye maandiko kwanza uone kilichokuwepo. Hakuna tofauti na unapochukua mwili wa Kristo ukaombewa ukabarikiwa kuwa mwili wa Kristo, inakuwa ni kitu kile kile. Kwa yule nabii hakutupa kiholela, ndio maana mwingine angetupa kisingetokea. Alipokichukua yeye alijua rohoni anachokifanya, kwa imani akatupa ule mti juu ya pahali pale ambapo kilizama kikaibuka tena. Alipotupa kile pande cha mti haikikuwa mti kama mti, alipokata kilibadilika kabisa, haikuwa mti tena, alikuwa ni Yesu ameingia.
Ilikuwa ni Yesu katika Agano la Kale amepita kwa njia ya ule mti, kwa sababu yeye alikuwa, Biblia inasema ni mti wa uzima. Yeye ni mti wa uzima. Wakati Musa ameshika fimbo na Haruni ana fimbo, zilikuwa ni fimbo zao, ila Mungu alipoingia kwao, fimbo ilikuwa ni fimbo ya kwake, ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Wakati anachunga ilikuwa ni fimbo, ila ikiingia kazini ni Yesu, sio fimbo. Ni Yesu katika picha ya fimbo. Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, kila atakayetaka kufa akiinua macho yake akamwangalia yule nyoka juu atapona. Agano Jipya akatuambiaje? Kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Mungu atainuliwa juu, na kila mtu ambaye atamtazama atapona. Kwa yule nyoka wa shaba hakuwa nyoka wakati anatengenezwa ni shaba kabisa, ila alipotundikwa pale alikuwa ni Yesu katika picha ya nyoka. Na Biblia inasema alikuwa akimwangalia ile nyoka, mtu anataka kufa akimwangalia nyoka tu anapona. Na sasa kama alivyoinuliwa nyoka wa shaba jangwani na mwana wa Adamu akiinuliwa juu, kila atakayemtazama anapona. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7 ndipo Musa anaenda na Haruni wanatupa fimbo na kuwa nyoka, na waganga wa Farao na wenyewe wanatupa fimbo zao zinakuwa nyoka. Mungu akasema hatuwezi kulingana nguvu, mimi naenda maili mbele nyingine mbele. Ile nyoka wa Musa kaenda ikameza nyoka za Farao na hazikuonekana tena. Unadhani ile fimbo ilikuwa ni nini? Fimbo ya Haruni haiwezi kugeuka kuwa nyoka, ila Mungu anaweza kageuka kuwa chochote kile, akapita kwenye chochote kile. Sasa utaelewa litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi lake litazaa matunda, na Roho Bwana atakuwa juu yake. Akaongea pale, yeye ni mti wa uzima. Kama ametondea mti mbichi kiasi hiki, itakuja kwa mti mkavu. Maana ile fimbo ya Musa, unajua Kiingereza kinatumia neno stick, na fimbo ya Musa kwenye Kiingereza pia kinatumia neno stick. Kwa hiyo inatumia kitu kile kile ambacho inatumia inapokuwa inaongelea swala la Yesu kama fimbo. Kwa maana wakati Musa anaingia kwa Farao na Haruni, ile fimbo haikuwa ni fimbo ya kawaida. Wakati Musa anachunga ng'ombe na Haruni wanafanya ilikuwa ni, lakini Mungu alipomtokea kuanzia pale, ile fimbo aligeuza akawa ni Mungu katika picha ya fimbo. Kwa hiyo